Wanafunzi na wasafiri katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, mapema leo walikwama katika vituo vya magari ya uchukuzi wa umma kwa zaidi ya saa 6 kutokana na uhaba wa magari, huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa tatu. Hali hiyo imewatia hofu wazazi ambao wametoa wito kwa wakuu wa shule kutowafungia nje wanafunzi watakaofika shuleni kuchelewa. Mwanahabari wetu Bonface Barasa anatueleza zaidi.
Katika pitapita zetu katika baadhi ya vituo vya magari ya uchukuzi katika mji wa Maralal, vituo hivi vimeshuhudia misongamano ya wasafiri, hususan wanafunzi wanarejea shuleni kwa muhula wa tatu. Wasafiri na wanafunzi wamejipata katika njia panda kutokana na uhaba wa magari ya uchukuzi.
Ni mzazi mkazi wa hapa Samburu na tumekaa hapa kwa muda tukingoja magari. Watoto wetu tunataka waende shule lakini hakuna magari na hatujui shida mahali iko. Tumekaa like 2 hours tukingoja na hatuoni hata magari ya kuwapeleka shuleni na hatutaki wachelewe.
Tumekuwa hapa stranded from 5. Wengi wetu tunaenda shule huku Nairobi, lakini hakuna magari mingi yenye inaenda. Tumekaa tu, yani ilikuwa tufike kitu 6, kitu saa 6 hivi, lakini sasa juu magari hakuna mingi, tafika usiku sana.
Tumekuwa hapa kuanzia saa 11. Mimi ni mkazi wa Maralal Town. Tumekaa hapa kuanzia saa 11. Tumekosa magari, magari kama zimeisha, tunaambiwa tu tuongoje zingine na bado hazijafika. So bado tunaongoja ongoja. Naona hata hakuna hopes.
Kama mpaka leo magari hakuna, petroli imepanda, nauli imepanda. Sasa sijui tutafanya nini? Watoto ndio wamechelewa. Sasa tunaomba serikali asilaumu hata watoto kama wamechelewa, sababu magari imekosekana.
Hapa tuko na wasiwasi mingi kwa sababu ya hii magari, tumekosa magari, watoto wamesoanana hapa kutoka asubuhi mpaka jioni mpaka saa hizi na bado hatujapata magari yoyote. Na sasa tuko na wasiwasi hata watoto wanaweza enda wapotee sababu hakuna magari. Tafadhali.
Hali hiyo inapozua hofu miongoni mwa wasafiri, baadhi ya magari ya kibinafsi yameweza kulazimika kutumika kama magari ya uchukuzi ili kuweza kufanikisha safari za wasafiri.
Hatuna magari, magari yameisha, na sasa mpaka watu wanakomboa private cars yenye itapeleka watoto shule. Watoto wameamka saa 11, wengine wanaamka saa 10 ili waende shule, but wakifika stage hakuna magari, mpaka tunahofia hii magari ya private kama itafikisha watoto shule ama haiwezi.
Baadhi ya wazazi tuliozungumza nao wamewataka wakuu wa shule mbalimbali hususan zile za upili kutowafungia nje wanafunzi ambao watafika shuleni kwa kuchelewa.
Ningependa kuambia principals to bear with the situation, sababu hatuna magari hapa, hakuna enough transportation. Public vehicles ziko chache sana na zimejaa, ziliondoka zile chache ziko zimejaa, so tunaongoja zifike Nyahururu zirudi. So principal akuwe considerate, tuangalie watoto wetu wale, kwa wale principals wako Nyahururu, wale wako Nakuru na other towns like Gilgil na Nairobi, wakuwe considerate na watoto wanatoka Maralal ama Samburu kwa jumla, sababu transport hakuna, watasafika late kwa shule.
Bonface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.
Wakazi wa kijiji cha Angorom katika eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wanaishi kwa